Tuna operation inaitwa Fagia. Inaitwa nini? Nikisema harambee unasema fagia. Harambee! Harambee! Wasaliti, Rindikiri, Kathuri Murungi, Kailemia, Soprano na Kasongo. Na Kasongo. Wangapi nasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Sisi tumekubaliana, tumekuwa na mkutano jana na Gavana Kawira Mwangaza na Mithika Linturi. Tumesema Wameru, watu ya nyumbani, tupendane, tufanye kazi pamoja. Wangapi wanaunga mkono tufanye kazi na Kawira Mwangaza?
IEBC, hiyo kazi mnafanya na Wizara ya Interior lazima ikome. Na tuambie World Bank wachunge hii pesa wamepeana, na ni mkopo ya Nyota. William Ruto anaitumia kwa kufanya kampeni zake, na hiyo ni kinyume cha sheria, na ni sababu moja tunasema William Ruto lazima tukupeleke nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao.
Mnajua nani alitoa Linda Mama? Mnajua nani alitoa Linda Mama? Nani alitoa Linda Mama? Nani alitoa Edu Afya? Nani alitoa Edu Afya? Huyu Riggy G aliacha ameweka 7 billion ya coffee waiver, coffee debt waiver. Nani alitoa hiyo pesa kutoka kwa budget wakati Riggy G alitoka? Si ni Kasongo? Huyu Kasongo ametukosea heshima. Mnamuona leo vile wamefanya, badala ya kupeleka GSU kule Nairobi wasaidie katika kutoa wamili ambao wamekufa kule na wasaidie katika disaster mitigation, wanaleta wale polisi kuja kutuzuia sisi tuingie kwa kanisa. Hao watu ni wahalifu, si wahalifu? Hapa tuko na insecurity, lakini hawataki kuishughulikia. Hawataki kuleta wale polisi watusaidie katika insecurity ambayo iko hapa Timau, ambayo iko hapa Meru. Wanataka kuleta polisi waweze kutuzuia sisi kuingia katika kanisa.
Mimi nataka niwashukuru sana watu ya Timau na watu ya Meru kwa sababu ya kutukaribisha. Iko watu wengine walisema hatutafika hapa Meru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mmetukaribisha ama bado? Jambo ya pili, nimeona mwingine ati anataka kutuletea mashindano mpaka kwa kanisa. Ati mtu anajiita Soprano anaenda kwa kanisa na askari 100. Anadhani sisi tunaweza kushindana na yeye. Kama unataka mashindano, wewe Soprano, hata kama unataka mashindano, sisi ni Wakristo. Wewe umefunzwa tabia mbaya na huyo kiongozi wako. Alikufunza tabia ya kupiga watu kwa kanisa. Aliwahi kupiga watu, akachoma watu ndani ya kanisa, na sisi hatuwezi kushindana naye kwa kanisa. Kama wewe ni mwanaume, wewe Soprano, kama wewe ni mwanaume, hapana jificha nyuma ya askari, hapana jificha kwa kanisa. Kuja kwa mkutano kama hii, tuonane mundu. Kama wewe ni mwanaume, hapana jificha kwa kanisa, hapana jificha kwa askari, kuja tuonane hapa kwa wananchi, kwa sababu wewe hata kiti ambayo umeshika ni kiti ya mtu mwingine.
Sisi leo tumeona aibu kanisani kwa sababu ya Kindiki kutuma polisi, na kwa sababu sisi tunawajali akina mama, watoto na wazee, tukasema hatutawapitishia ile njia waliwapitishia watu Witima. Lakini nataka kumwambia leo, nimeona Kindiki umeshikwa na mshawasha, sema mshawasha. Nimeona umeshikwa na mshawasha, sema mshawasha. Nimeona pia umeshikwa na mtekenyo, sema mtekenyo. Lakini nataka kukuambia paruanja mchana peupe, kama wewe ni mwanaume usipeleke vita kanisani. Ukuje ukianzisha vita peleka uwanjani. Na nakwambia Kindiki, utapatana na mangoto na kukung'utwa, ama sio?
Mpaka wa Laikipia, mpaka wa Laikipia, watu wa leo watu naingia Laikipia. Huyu jamaa kwa tikiti ya chama cha Wiper anatafuta kuwa gavana huko, atamekubaliana yule ambaye tunajua ako hodari, wote tutamuunga mkono, hatutakuwa na uhasama. Pia Mwangi, aspiring MP wa Laikipia East, ako wapi yeye? Laikipia East aspirant ako hapa Timau. Hey, hey. Huyo ni wa Wiper, atamenyana na DCP, lakini hakuna.
Harambee! Harambee! Hapa ni Timau, si ndio?
Mnasikiza ground inasema yote, tupie ndugu yetu Justin Muturi, former speaker, former wanataka kuongea na tuwe yetu hapa Meru kama wale wao tukiwa hapa. Kwanza niwashukuru sana kwa kutokea kwa wingi kutuaga marafiki wetu kwa heri. Nafasi ya kuamua wale viongozi wanataka kuwaongoza ili muwaweze kuwasikiza. Ndio tumekuwa very brief. Iyo kamate murio yo ndoro simba ere no ndawa kwetheka yagete miri ngekira.
Watu wache. Tufinya watu wache. Tufinya watu wache. Sasa niwaulize.
Timau hoye! Gen Z mpo? Gen Z achiu!